Shule moja mjini Mombasa sasa inalaumiwa pakubwa na wanafunzi waliofanya mtihani katika shule hiyo, wakidai kwamba shule hiyo imechangia pakubwa kwa matokeo yao duni. Wanafunzi wanadai katika kipindi chote cha masomo hawakufanya masomo majaribio, yaani practicals, kwani maabara ya shule hiyo haina vifaa vinavyohitajika.
Ilibidi maafisa hawa wa polisi kufika katika shule hii ya upili Bamburi Community High School kurejesha usalama uliovurugwa na wanafunzi waliotupiana mawe na wenzao kutoka shule jirani Green Palms Academy. Kando na vurugu, shule hii imejipata katika lawama nyingine kutoka kwa waliokuwa wanafunzi wake waliofanya mtihani wa KCSE mwaka jana. Swali, mbona wanaandikiwa matokeo yao ya KCSE kwenye karatasi hizi?
Tulikaa kama wiki 2 hatukupata majibu yetu, na kila tukija confirm wanasema kwamba njooni, wanatupa siku kama wanatupanga tuje siku nyingine, tuje siku nyingine. Hasa kuja sisi kiupande wetu kuangalia majibu, tunashangaa kutupatia results inakuja kama design ya full scope.
Kuna results kubwa inakuja majina ya watu wote, tukiwaambia watuonyeshe, basi amekataa kabisa.
Wanadai hawajui vifaa vya maabara kufanya masomo jaribio, yaani practicals, hali ambayo ilichangia matokeo yao duni.
Tunashangaa maabara gani, na kila ukienda maabara iko empty, hakuna chochote ndani. Umeona? Ni kwamba ile iko ni 1 2 3 ambao naweza kukuonesha tu physically, but practically hamwezi fanya.
Kati ya takriban watahiniwa 165 wa KCSE mwaka jana, alama bora shule hii ni C plain na C minus, idadi kubwa ikipata alama za D na E na wengine matokeo yao kufutiliwa mbali kwa udanganyifu.
Ukiwauliza results ziko wapi, watuonyeshe tuangalie vile tumeperform, hawataki, wanaficha.
Tukaambiwa shida zingine ati tumedegradiwa.
Je, ni kisa cha mbaazi kusingizia jua ukosapo kuzaa au ni biashara ya shule inayoleta pesa pasi ya kutilia uzito thamani ya elimu kwa wanafunzi?
Any student will say that, but what we know is that we cannot take fake students to an exam room. Otherwise, the reputation of the school shall have been ruined.
Tumethibitisha kuwa baraza la mtihani KNEC ndilo limechelewa kutoa vyeti hivyo kote nchini, hali ambayo imeathiri pakubwa wanafunzi. Yote kenda kumi ni je, wadau husika hasa wakaguzi wa elimu hukagua yanayofanyika ndani ya shule ili kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora wala si bora elimu? John Juma, KTN, Mombasa.